In the two incidents, the top most security chair did not put any comment.
Ya ibana, inakuwa vipi mwanahabari 254? Hujambo na karibu kwenye makala hizi. Hii ni Habari 254 na vile vile Bonga Tube Media. Sasa ni habari za kushtusha kuhusu aliyekuwa mbunge wa Kasipul ambaye anajulikana kama Ong'ondo Were. Sasa ni mbunge ambaye aliwakilisha watu katika eneo bunge la Kasipul ndani ya gatuzi la Homa Bay. Sasa mbunge huyu amepigwa risasi na kuuawa katika mzunguko wa City Mortuary barabara ya Ngong Road. Duru za kuaminika zinasema kuwa mbunge huyu pale ambapo alipokuwa akisafiri katika eneo husika. Sasa miezi miwili zilizopita mbunge huyu alitoa taarifa akisema kuwa anahofia usalama wake baada ya kushambuliwa na watu ambao inaonekana alikuwa anawajua, kwa maana katika taarifa fulani alitoa akisema kuwa maisha yake yamo hatarini na kuna vijana ambao wanajaribu kuleta vurugu katika eneo bunge lake. Sasa mwenda zake alisimulia mengi kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea katika eneo bunge lake na wale vijana ambao wanaleta vurugu katika sehemu husika. Vile vile akawataja baadhi ya vijana hao kwa majina yao. Kwa hiyo tunaamini ya kuwa asasi za kiusalama humu nchini zitasonga kwa mwendo kasi kuhakikisha kuwa mbunge huyu na familia yake wamepata haki. Kwa hiyo tumejaribu kufuatilia ishu hii ndio angalau tupate kujua inakuaje, kwa maana ni ishu ambayo imetokea usiku wa leo. Mbunge huyu amepigwa risasi na watu wasiojulikana katika barabara ya Ngong Road, mzunguko wa City Mortuary. Kusikiza taarifa ya mbunge huyu, kwa maana hapo mwanzoni alipokuwa akihofia usalama wake aliandikisha taarifa na maafisa wa polisi na vile vile akatoa taarifa kwa vyombo vya habari.
In the two incidents, the top most security chair did not put any comment. But I'm very happy with what the county commissioner said of the latest attack. Before the latest fracas, I went into a funeral in Godinyango, which after the funeral, the road was blocked. I could not pass. Luckily enough, I had the security. The following day, in a funeral in Nyatindo, immediately I arrived there before even praying. One of the notorious criminals who comes from Kachien called a boy stated that I will not talk there. The villagers there were angered. What happened and the process are within investigating agencies.
Kwa hiyo ni Habari 254 Bonga Tube na vile vile Simulizi KE. Usisahau kusubscribe, kushare na vile vile kulike makala ambazo tunaweka pale. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.